Yo everybody, hi ladies and gentlemen, welcome to Black Online Television. Na leo bana tunakuleta bonge la story. Bana wakati washikaji wanalalamika, wanasema kwamba life is not good, life is not fair. Maisha yamekuwa magumu, lakini kuna wenetu wanapiga pesa za kutosha na of course Elos wanamiliki vitu vikubwa sana. Bana leo siku ya tarehe 14 mwaka 2023, yanazungumzia mwezi wa 9, Mbosso Khan Mshedede mzee wa Selemani ameweza kudaka zake cheni za gharama kubwa sana. Haijawekwa wazi ni kiasi gani, lakini ni cheni ya gharama kubwa sana, as you can see on the video. Jamaa amejitungua na amewaambia washikaji ama watu wengine pia waache kuvaa mabati, yatawachana mashingo ama yatawasumbua shingoni, atafanya maoperation ya kutosha. And of course na hii bana imekuwa inspired watu wengi sana, kama ukisoma kwenye comment hapo kila mtu anasema hongera, wengine wanasema nakubali, wengine wanasema anasema wamezingatia pua usio bai, mara baada ya Mbosso Khan Mshedede kusema kuwa hiyo chini yake ya chini ambayo ni kama hiyo kama sura ya mtu, anasema kwamba mtu aliyomtengenezea ambaye ni Brian ameweza kuzingatia pua yake Mbosso kama Mbosso. So ni kitu kizuri sana. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba sometimes once you get money ni vizuri zaidi kufanya investment, na unafanya investment kwenye kitu ambacho kitadumu milele. Hapa Mbosso amefanya investment kubwa sana kuweza kuhifadhi hii pesa badala ya kwenda kuitumia hiyo pesa, lakini ameona bora ahifadhi kwenye chain kwa hata baadaye ikionekana kuna pesa fulani zinapungua kwenye maisha yake, basi anaweza uza hii chain alafu mambo mengine pia akaenda sawa. Mjaribu kusikiza video fupi ambayo ilikuwa live kuanzia majira saa 6 kwa saa za Afrika Mashariki, yani saa 6 usiku. Let's go.
Ndio Mbosso anavaga siku zote, sio kana anavaa mabati. Sema katotoka watu kwa Mbosso kakimya, akasemaje ingekuwa mengi nishasema kitambo, sinaga muda kukawiza mtu. Leo ndo kaamua kusema kwa sababu hizi imemuuma sana, kaamua tuweke wazi.
Nashukuru sana, tutakutana tukiamka.
Na tumepima, ameona. Usitake tumpime, usitake tumpime. Alright. We love you. Thank you so much for your support and everything, like, you know.
Lakini pia baada hapo pia CEO Diamondplatnumz Naseeb Abdul Juma akaona sio mbaya sana kwa sana washikaji kwamba kuna ngoma ambayo inakuja inaitwa Happy Birthday, so everybody awe tayari kuipokea hiyo ngoma, na pia kuwasisitiza watu pia watoe support kubwa sana kwa maisha yao, lakini pia watoe support kubwa sana kwa muziki wao, kwa sababu ndio kitu ambacho kinawaweka mjini. Of course, stuff like that. Don't forget to subscribe.